Kwa nini tuko wengi? Sema amina. Yeah, tuko wengi. Lakini nataka kusema Mungu nini? Mungu yupo. Mungu yupo. Wale ambao hawaamini Mungu utakuta mara nyingi wanaamini katika nature, na wanaamini katika vitu vilivyopo tu. Wao wanaamini mtu akifa tu huyo anaweza akakurudia tena akabeba mwingine. Nilihudhuria mazishi moja Mtwara ni wale kwa Makonde. Hata wa Makonde wale wachanji wale wa Mawia wale wanaweka na chale kabisa. Walikuwa pagani fulani. Sasa nikaingia maana lazima kushirikiana kama tunavyoshirikiana hivi tulivyoshirikiana. Sasa nikakuta pale wamembeba mtu mzobe mzobe, maana hawana dini wale. Tukaenda wote tukafika huko, nikamsikia sasa yule nani mkuu wa mila anazungumza sasa. Achomani, achomani. Umekuja mwenyewe, umeenda kwa mwenyewe. Nitarudia maana sio sana. Akasema Achomani, umekuja mwenyewe, umeondoka mwenyewe. Ukifika huko Bwana Mungu akikuuliza mpaka ngapi tena tumekwisha. Asije kuuliza. Mimi nikashtuka. Sasa nikamfuata mzee mmoja Kimakonde, una maana gani? Aende kuambia huko sisi tumekwisha. Hapana, hiyo roho inaweza ikarudi upande wa pili. Sijui unanielewa. Kwa sababu kila mmoja ana mila zake. Sema amina. Nimehudhuria katika kipindi kifupi ambacho Mungu amenipa neema, nimehudhuria mazishi ya aina mbali nini mbali na mazee mbali mbali, mpaka ya Wahindi kuchoma. Siku moja nikafika pale, kuna mamangu mmoja Muhindi nilikuwa nafahamiana naye. Basi nimefika pale, ukaniwekea sijui nini hapa, baadaye nichukua nikamchoma, nikamwambia mimi sijawahi mimi kuchoma namna hii. Hapana, hiyo ndio ishara nzuri sana inaonyesha penda mama yetu. Nilikwenda pale huku ninatetemeka, ile familia naipenda na moto nimeshika namna hii. Nakwambia mwezi mzima ninaota, sema amina, mwezi mzima, kwa sababu sio nature yetu, sema amina. Tukafika hapo tukaangalia na yako matukio mengi, lakini leo hii tuko mahala hapa kwa ajili ya mtu mmoja aliyemwamini Kristo. Na kitu ambacho kinachotupa ujeuri na kuwa na uhakika nacho ni ile kama Mungu anavyosema kwenye Wathesalonike wa kwanza 4:17, kwa maana msihuzunike habari za hao waliolala mauti, ikiwa tuamini kwamba alikufa akazikwa, siku ya tatu afufuka, vivyo hivyo nao waliolala watainuliwa pamoja naye, alafu atajiunga na sisi kwenda kumlaki Bwana mawinguni. Yaani Yesu Kristo atakapokuja haji kugonga hodi. Yeye atabaki sehemu fulani, wima wa Yerusalemu katikati. Alafu sisi huku tutaanza kumfuata yeye, tunakuwa kama sumaku hivi, tumebana tunabeba juu. Sasa ile kama ile sumaku ile kama ule wembe ule una udongo udongo, ndio utakaa hivi kwa hiyo unapanuka pale. Sasa inabidi kuwa mwambaka anasema atakuja wima wa nini? Wa Jerusalem. Alafu wale waliolala katika Kristo watainuliwa nini? Kwanza. Alafu tutajiunga na sisi tulio hai. Ndio pale anaposema Kristo, wawili watalala kitanda kimoja, mmoja atatoka, mmoja ataondoka. Hiyo hadithi mnaielewa vizuri sana. Wawili watakuwa wametembea, mmoja atatwaliwa, mmoja atabaki. Wawili walikuwa kisaga ngano. Sasa mimi nikashangaa, ndio nikaja nikaelewa kumbe Kristo atakapokuja haji kulichukua kanisa lake lote, anakuja kuchukua 50% tu. Yaani katika hao wanasema napenda Yesu, napenda Yesu, wako 100, wanabebwa 50 tu. Kwa sababu watu wawili hawezi kwenda pamoja wasipo nini? Patana. Sasa wewe utakuwa una bahati nzuri kama utakuwa unatembea alafu jamaa huyo mwingine ana maisha yake. Unajua mimi wa kwenda huyu wa kubaki. Umeona? Sasa wawili wamelala kitanda kimoja sasa. Yaani inabidi kama mke wako yuko kiroho sana, hakikisha jicho moja liko nini wazi ili wote mwende. Sijui unaelewa? Lakini kama una michanganyo, mama anakwenda na baki. Hiyo siku itakuwa na kizaazaa kikubwa sana. Kikubwa mno. Haleluya. Na hiyo wakati wenyewe unakuwa umeshakaribia. Ndio maana Yesu anasema tushika amri 10 ukafanya nini? Ukaishi. Siku moja niliwafungulia watoto wangu iko kitabu, mmoja atalala na wawili watalala kitanda kimoja, mmoja ataondoka. Sasa baba, timiza ile andiko. Kaambia nitimize vipi? Hapana, sisi tunalala wanne, aende nani aondoke nani?
Mmoja au mwalale kwenye godoro lake, usituweka makumbukumbu, tunataka kwenda mbinguni. Kumbe kulala vile kila mmoja godoro lake kunasaidia safari ya wapi? Mbinguni. Hii ni kuambia wazazi, mwalaze watoto katika maeneo nini mazuri, usiweke namna hiyo. Siku itakuwa mbaya, itatokea kama wakati wa gharika la nini la Nuhu. Watu hawakuamini kama mvua itafanya nini, itanyesha. Na hivi ninavyozungumza, wewe unaona kama masiara hivi, inaweza ikatokea dakika 10 zijazo ngoma ikatike. Sasa kinachotakiwa pale ni kushika amri ngapi? 10 tu. Kuielewa Biblia yote ni kazi sana. Kazi, kwa sababu fikiria, tunao wachungaji wanasoma Biblia seminari mpaka miaka 7, lakini bado haelewi, unakuta anavuta sigara. Umenielewa hapo bwana? Hii ni kuonyesha hiyo ni kubwa nini? Ni kubwa mno, ni kubwa na ina mambo mengi. Ndio maana ufupi wake, wewe ukitaka kitu kimoja tu, kimoja kizuri tu, shika amri ngapi? 10. Zifuatilie zile amri 10, zimebeba kila kitu. Amri ya kwanza, mimi ndimi Bwana Mungu wako, siabudu miungu mingine ila nani? Mimi. Amen. Anaendelea kusema waheshimu baba yako na nini? Na mama yako, ili siku zako ziweze kufanya nini? Kuwa nyingi. Hii ni siku zile. Yaani wewe kama unamtukana mama yako, unamtukana baba yako, alafu unakuja kwangu mimi eti nikuombee maisha marefu, maombi yangu yatareinforce, yataleta msisitizo ufe wakati huo. Kwa sababu mwenye ngekewa ya kukubariki wewe ni nani? Si amesema heshimu baba yako na mama yako, siku zako ziweze kuwa nini? Na hasa mabinti wanakuwaga wakorofi sana kwa mama zao. Sijui unaelewa? Wanakuwa kabisa, yani akishaumuka hivi basi anapanda juu tu, anapanda juu. Wakati mwingine anafika mpaka mbali, anasema ningewahi ningekuzaa mama. Sasa mama anakaa anaangalia hivi, anaangalia, kwa sababu nakuta watoto wa kike wengi sana wanajibana kwa baba, alafu wa kiume wanabana kwa nani? Kwa mama. Na hiyo ni nature. Hiyo ni nature. Ndio maana sura yako wewe binti inafanana na baba yako na sura ya kijana inafanana na nani? Na mama. Ukiona binti yote beautiful ujue amechukua sura ya nani? Ya baba. Na ukiona kijana handsome amechukua sura ya nani? Ya mama. Jipigie makofi kwa hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa katika mtindo huo huo, ndio maana Mungu anasema kwamba shika sana sheria ya nani? Ya mama yako. Shika sana sheria ya nani? Ya mama yako. Alafu sahau mausia ya nani? Mausia ya baba. Ye baba huwa anatoa ushauri. Ndio maana hata binti akichukua simu ya milioni 1 ameishika namna hii, baba yake akimuuliza umeipata wapi? Amenipa anko. Baba wala haulizi. Yeye anaona lakini mama hana dogo, atamfuatilia mpaka mjomba huyo. Sema nini? Ili aulize, wewe kisa cha kumpa mwanangu simu ya milioni 1 umetoa wapi? Ndio unakuta baadaye anagundua kwamba hii haikutoka kwa mjomba, imetoka kwa ninja. Sema nini? Ndio maana unakuta kwamba mama wanaonekana kama nuksi nuksi hivi, eh? Wanaonekana kama nuksi nuksi, lakini ningelipenda kuzungumzia ngekewa ya mama yako. Nikupe huu mstari. Hebu nisomee pale Mithali 20:20 uone neema iliyoko juu ya mama yako na baba yako. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko hapa kwa ajili ya kumheshimu, tuna celebrate maisha ya mzee William Bunduki. Sema amina. William Bunduki, yeah. Hebu niangalie pale ile the book of Proverbs chapter 3.
Mithali 20 mstari wa 20.
Aha.
Amlanie babaye au mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu.
Unaona? Yaani ukimlaani baba yako mama yako, yani katika giza, yani wakati unataka msaada ndio pale lazima. Ndio maana unakuta kwa mabinti wengi unaweza kukuta Mungu amemsaidia, ameenda leba kutaka kujifungua, wenzake wanapita wanajifungua, yeye anahema tu. Anakuja, anakwenda. Mpaka wanaita maaskofu, sijui ombea baraka, sijui kuna hakuna uchawi wowote, jeuri ya wazazi wako, sema amina. Hakuna binti yoyote akamheshimu mama yake na baba yake akaenda leba akachelewa. Wengine unakuta anahangaika kabisa, anaikiwa mpaka maji ya uchungu mpaka inakwenda hivi anatweta. Baadaye tafuta nabii, piga maombi, piga maombi. Nabii sasa huyu ni mtumishi atazoea vita. Hakuna vita, huyu amelivuruga. Kwa sababu ule wakati unataka breakthrough, yani unataka upenyo, ile taa inafanya nini? Inazima. Unapika maandazi, unakuta yanunuliwa mawili, mwisho wako unayala mwenyewe. Biashara haiendi. Unasema oh, nimerogwa, sijui kuna kumbe taa imefanya nini? Wa kuiwasha taa yako ni mzazi wako. Mzazi wako ndio anawasha taa. Umeelewa? Ile taa ile. Wala usio kadhani kuna nuksi, Utahangaika sijui nipokee udongo, sijui nipokee fruto, yatakushinda. Ukipokea baraka kwa mzazi wako na hasa mama, life yako inakwenda kuchange. Anasema heshimu baba yako na mama yako ili upate wingi wa siku na miaka ya uzima na nini na amani, upate uhai. Sasa wewe kama unaona sijui unapika vitumbua, mshogo unavila mwenyewe, unajaribu hiki hivi, unalima shamba, wenzako anavuna eka moja magunia 15, wewe mawili ya mbinde, sema amina. Mawili hayo ya nini? Ya mbinde. Ndio nakueleza, hujalogwa, sema amina. Chukua ngekewa kwa mzazi wako. Sasa hili andiko lina binamu yake, sema amina. Ninalipenda sana hilo binamu yake. 30:17 hapo hapo tu. Unajua mimi najua wengi hapa msomaji Biblia mpaka Krismasi. Haleluya. Mpaka Krismasi nini? Sasa siku nyingine yote mkiwa na sherehe za kifamilia nipigieni simu, nitakuja kuwapapisha. Sema amina. Mimi niko flexible. Amen. Lakini napenda mtu mzima aelewe ngekewa ili uweze kufanikiwa. Mimi hapa nilipo ninakueleza wazi, hata nisipoomba Mungu nilinde, ili mradi ninangekewa baba yangu na mama yangu na Mungu, hakuna jini wala kibwengo atakasogea. Kwa sababu kama mama yangu ameniongezea wingi wa siku, nani ataniloga? Nani ataniloga? Alafu wengi wanasema oh, sijui kuna uchawi nimeloga. Wewe ulogo una nini? Una nini? Mlango wenyewe wa shida, kitanda chenyewe huna cha kulalia, eti nimelogwa. Uko leo wivu nini? Tengeneza maisha yako, sema amina. Leo mzee Bunduki anaendelea kuhubiri, mpe Bwana makofi kidogo. Nisomee bado, nisomee bado.
Mithali 30:17.
Kumbe we are celebrating, tunashangilia maisha ya mtumishi wa Mungu. Na ameweza kuishi 80 plus. Mzee wetu amesema sema nini na ushesheshe. Hii ngoma si masiara hiyo. Watu wengi wanabanduka 40, 40, 50 tena ongeza 27, 32. Watu wanadondoka.
Mithali 30 mstari wa 17. Jicho la mtu amdhihakiaye babaye
Jicho la mtu amdhihakie babaye
na kudharau kumtii mamaye,
na kudharau kumtii mama yake.
kunguru wa bondeni wataling'oa na vifaranga vya tai watalila.
Wataling'oa. Umeona ngoma? Unamdhihaki baba na unakataa kumtii nani? Maana unamdhihaki baba, unamdhihaki kwa sababu sio babako mzazi, ni babako mlezi. Nataka nikupe siri hiyo, ili mradi anaishi na mama yako na mama yako anasikia amani, mheshimu. Maana ameondoa maudhi ambayo mama yako aliyapata kwenye ujana. Sasa unapoleta kero, unamdhihaki, umenielewa? Mungu atadili na wewe. Anayemdhihaki baba yake na akataa kumtii nani? Mama yake. Au unakuta binti pengine amempata rafiki huko, wanataka kufunga harusi, kumbe rafiki mwenyewe hana mbele wala nini nyuma. Ameambiwa mahari alipe pengine milioni 2. Anabembeleza mpaka inashushwa milioni 1. Alafu hiyo milioni 1 yeye anataka kulipa kwa installment, kwa awamu. Hivi yuko serious huyu? Hivi yuko serious huyu? Ukiambiwa mahari milioni 2 toa 4. Prove you are a man. Yaani unakuta shida kabisa. Mwanamume mzima na ndevu unapunguza, unapunguza. Na kuna wengine hapa bado hawajamalizia mahari. Ile ni laana. Prove wewe, jidhibitishe wewe ni mwanaume. Alafu sasa mshikaji wako ameambiwa mahari 500,000 alete, nayo hana. Sasa binti kwa kimbelembele kuchochea mapenzi, haleluya, anaamua kutoa zake za mfukoni, anachukua ATM anampa mwanamume akalipe. Alafu baba yako wewe anapokea, anajua imetoka kwa mkwe, kumbe imetoka kwa mwanae. Hiyo dhiaka utakutana nayo leba. Unanielewa hapo? Wangapi wamenisikia hapo? Utakutana kwa sababu umemdhihaki. Baba anafurahi, anaona mkwe amefanya nini, mpaka anamtemea baraka tu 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 tu, kumbe ameziakiwa. Huo ujanja utauelewa mbele, kwa sababu hakunaga maisha tambalale duniani. Kuna mlima na mabonde. Kuna hasa mje kwenye bonde, sema amina. Kwenye bonde mviuzi vidogo vidogo tu unajifanya kuleta mwamba, wewe utafahamu, wewe ni kwa ndoa, unafahamu kupenda sana nani? Nani alipa mali? Sio mwenyewe umelipa. Ndio ngoma hapo, unakuja kusutwa, una watoto watatu. Wewe ukiwa Mtu ameambiwa mahali milioni 1 kauka, mnunulie vitu vingine, lakini mahali alipe, ile inaleta endorsement ya kwamba wewe hujachukuliwa barabarani. Ndio maana niko kwenye kipengele kuheshimu baba na mama, siku zako ziweze kufanya nini? Kuzikuwa nyingi. Yaani zinakuwa nini? Nyingi. Ukiona wazee lazima uwaheshimu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ili heshima yako na wazazi ikae vizuri, sema amina. Ndio maana kuna kitu kinaitwa the law of separation. Hiyo ndio Mungu mwenyewe ameanzisha kwa watoto, ya kwamba kijana ataacha wazazi wake na huyo ataacha wazazi wake, wataungana mwili mmoja, wanakwenda sehemu. Sasa unataka kuoa, alafu mke umchukue kwenye boma lenu hapa hapo. Hapo mkubwa nani? Mama yako, mkeo? Ndio unakuta mama mkwe huyo anaamka saa 10 usiku anafagia. Binti amekaa ndani, jamani huyu mama ana mauzi huyu. Kwa sababu hamjajenga ya kwenu. Wewe ukitaka, hakuna mama yoyote mbaya. Ubaya unakuwepo unaposhindwa kupanga matumizi ya muda na wakati. Wewe boma la mama yako alafu unataka utawale humo ndani, utawale humo ndani. Unataka urudi saa 4 usiku eti kifua wazi. Kwako hapo. Wewe kama utakaa kwa mzazi bado wewe ni mtoto tu. Lazima uheshimu zile sheria. Lazima uheshimu. Ndio maana inabidi ufumuke. Ukitaka uishi vizuri na mkweo, mama yako mzazi, basi jenga sehemu. Sema amina. Huyu yuko Ngulelo, huyu yuko Mianzini. Mnaonana Jumamosi. Inanoga hiyo familia, inanoga. Inanoga. Wakati mwingine unamshambulia mke wako ajui kupika, ajui kupika, ajui kupika wapi? Wapi ajui kupika? Mmekaa pamoja pale, mke wako amewe nyama yenyewe robo kilo, watu wako 20, maji tele. Inawezekana? Usimshambulie mke wako ajui kupika, angalia namba inayozunguka. Unaona? Tui la nazi haliwezi kukolea, sema amina. Haliwezi kukolea. Sasa wewe unachohitajika, lazima uweke mji mwingine, sema amina. Ndio maana vijana wanatakiwa kujiandaa, sema amina. Kujiandaa, ishu sio kuzaa. Kuzaa nyani anazaa, mbwa anazaa, nguruwe anazaa. Ishu sio kuzaa, ishu ni kutunza. Ishu ni faini, kutunza, sio kuzaa. Mbegu yangu, mbegu yangu imetoka wapi? Kwa sababu kikawaida mwanamke ana mayai 12 kwa mwaka na ana uwezo wa kutoa mayai kwa miaka 30. Ina maana kama huyu mama kwa miaka 30 yote tukiangalia ana mayai 360. Sasa mayai 360 hayo kama ataenda kila mwaka kutoka wakati wake utakapofika, ina maana atakuwa na watoto 36 tu. Sasa fikiria katika mayai 360 mmezaliwa watoto 4, sio muujiza? Sio nini? Mheshimu mzazi wako. Hapo sijazungumzia mbegu ya mwanaume. Maana mwanaume ana mbegu mabilioni. Ndio unakuta mwingine ameyatupa kwenye makondomu, ametupa kwenye magesi, ametupa wapi wapi wapi. Alafu bado umetokea. Wewe ni muujiza. Sema wewe ni muujiza. Wewe ni muujiza. Ndio maana huwa tunasema watu wamheshimu. Heshimu baba na nani? Na mama. Siku zako ziweze kuwa nyingi. Wape heshima wazazi. Sema amina. Wape heshima. Nataka siku ya leo mwelewe kwamba mtumishi wa Mungu William Bunduki amewakumbusha kuwaheshimu nani? Wazazi. Na Mungu atawabariki katika njia isiyo ya kawaida. Sasa hizi zote 10 siwezi kuitaja, labda nimalizie mbili tu. Sema amina. Kuna hii inasema usiibe. Sema amina. Hii unakaa kwenye daladala sijui kiasi, unaona mtu amedondoka simu unasema bahati yangu, uwizi ule. Sema amina. Kitu chochote unachochukua bila ridhaa, sema amina, ni nini? Ni uwizi. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu anasema usizini. Umeona? Ile anakuepusha na magonjwa gonoria, kaswende, umesikia bwana, ukimwi na nini, ndio anakuambia pale. Usifanye nini? Usizini. Sasa hilo andiko lina binamu yake, usimpende mke wa jirani yako wala kondoo wake wala nini. Ameweka msisitizo, sema amina. Msisitizo. Sasa vitu ukisoma hapo unaona kama hivi tu, unaona hivi tu, vitu vya ajabu ajabu tu, vya ajabu ajabu. Sasa nikupe siri, haleluya. Kwa nini wewe mwanaume unaibiwa? Haleluya. Kwa nini unafanya nini? Unaibiwa. Amen. Jamani, wengine mkiona nafuata kupigwa mniokoe, sema amina. Nishushe andiko nisishushe?
Kumbukumbu la Torati 28:30 anasema hivi, kama ukikubali na kutii utakula mema ya nini? Lakini ukikataa utafanya nini? Utalaaniwa. Sasa cheki laana inayokuja kwa mwanaume mwenye mapesa na nini na nini, anaweka mpaka mabodyguard alafu anaibiwa mzima mzima. Maana mbingu ikikataa unaibiwa tu. Na hata ukiweka ulinzi, huyo mlinzi atakunyang'anya. Umeelewa hapo? Hiki kitu naumiaga sana. Ndio maana napenda ukikiweka wazi ili ukionayo msogelee Mungu. Deuteronomy chapter 28 verse 30.
Kumbukumbu 28:30. Utaposa mke na mume mwingine atalala naye. Utajenga nyumba usikae. Utapanda mizabibu usitumie matunda yake. Ng'ombe wako atachinjwa mbele ya macho yako, usile nyama yake.
Hebu ngoja kwanza, hujaona mtu ameshtaki polisi kabisa, amemkamata mtu. Yule mshtakiwa anapokwenda pale, yeye ndo anageuzwa kibao, anabaki yeye anakwenda hivi. Kuna uonevu wa hali ya juu sana. Wangapi wamezunguliwa ng'ombe zao? Wangapi wamejenga nyumba wakati anataka kuingia kafa? Anasema unajenga nyumba usile nini? Unajenga nyumba usikae ndani yake. Halafu utaposa mke na mume mwingine atalala naye. Na hiyo kwa wanaume inaudhi vibaya sana. Yaani yeye anapenda kuiba lakini hapendi kuibiwa. Na anazungumzia vizuri. Hebu soma mstari wa 58 pale nimalizie. Mzee Bunduki anaendelea kuhubiri.
Mstari wa
Mumkumbuke Mtume Bunduki, sema amina. Amen.
58. Neno la Bwana linatuambia, kama hutaki kutunza kufanya maneno yote ya Torati hii yaliyoandikwa katika kitabu hiki, upate kulicha jina hili la fahari na utisho.
Basi inatosha. Huko wengine watakimbia, wataka kuenda kwenye mazishi. Sema amen. Unafahamu hivi vitu vipo. Yaani utakuja utasumbuliwa vibaya sana. Na ndio maana wakati mwingine nasema kwamba mke wangu mimi si mwaminifu na nini, nimegundua si mwaminifu. Kumbe kuna laana imetoka juu kwa sababu ya ujeuri wako. Mungu anaingiza lile roho la ajabu. Alafu unaibiwa. Unaona unakaa kwenye ndoa hapo, unakaa kwenye ndoa vizuri kabisa, lakini watoto sura tofauti. Alafu ukiuliza vipi, ambia huyu amechukua sura ya anko wake, alikufa vita vya Uganda. Ngoma imeenda hapo. Sasa unakuja kushtuka siku ambayo unakuta mtu ameugua, mnaenda kubadilishana damu, ndio inashtuka damu inafanya nini? Inakataa. Sasa nikukuuliza hivi, usiende kumuuliza mama yako mimi ni wa nani? Utapata laana. Sema amina. Hata kama sura ziko tofauti, unashukuru hivyo hivyo. Unashukuru Mungu. Kwa sababu yuko mtu mmoja anaitwa nani? Suleiman. Suleiman mama yake alichukua mimba hatiani. Aliandika kitabu kabisa. Mama yangu alichukua mimba hatiani, lakini leo hii mimi ni mfalme. Na mama yake alimpigania mwanae vibaya mpaka akawa nani? Mfalme. Kumbuka Suleiman na Daudi alikuwa na wake kama 300. Na huyu mama yake Suleiman alikuwa karibu na mwisho. Lakini alipokuwa ametendewa jeuri na Daudi akamwambia kabisa hapa kabla hujafa kwamba mwanangu atakuwa mfalme. Ndio maana anasifia leo. Hiyo ni inaonyesha dalili moja, wa mama lazima kupigania watoto wenu. Lazima kupigania nini? Watoto wenu. Hata kama unakaa kwenye mazingira gani, you need to fight for your children. Lakini ukuta mama amerelax, nyinyi watoto mnanisumbua sumbua, ndio mimi na maisha yangu, ujue basi huyo mama ameshakula limbwata. Umenielewa bwana? Kula limbwata. Kwa sababu mama hawezi akakaa mbali na nini? Na mtoto. Usishindwe na wanyama. Jana nilikuwa naangalia hii nini haya mapicha ya tourist ya utalii haya. Nikaona simba alikuwa anavifukuza vitoto vya nini? Vya chui vile, na mama yake naye anakazana kupambana, anageuka na yeye anakazana kulinda. Sasa unashindwa na mnyama. Mama yote mwenye busara hawezi kutupa mtoto. Hata kama atapita kwenye challenge gani, atahakikisha atauza ubuyu, atauza kuni, atauza uduvi, lakini watoto watasoma. Hao ndio wamama tunazungumza habari zao. Sasa kuikata hiyo hadithi ni kwamba unaweza ukaibiwa. Ili usiibiwe, sema amina. Mche Mungu, alafu utakuta kuna hofu ya Mungu inakuja kwenye ndani. Ninakumbuka hadithi moja nikimalizia, alafu tukamlaze mtumishi wa Mungu kwa heshima, ilikuwa kuhusu Nabii Ibrahim. Ibrahim alikuwa anatoka kwenye nchi ya Uru wa Kaldayo. Alikuwa ni mwabudu mizimu, mizimu, mizimu. Mungu akamchukua kule. Akamchukua yeye, wakatoka na mkewe Sara. Na miaka zamani dunia ilikuwa ni nini? Ni ndogo sana. Kwa hiyo Ibrahim alimchukua binamu yake Sara.
Sasa ndio wakatoka na walikuwa wanasafiri safari ndefu, yani mfano kama wanatoka hapa wanaenda Mwanza. Sasa huku ndani kuna watemi hapa, kuna mtemi wa Arusha, kuna mtemi wa Nyaturu na sasa ukoto kufika lazima unasalimiana na wale manani machifu. Na unaelewa machifu walivyo, akiona binti anang'aa tu wa kwake, usipokubaliana naye anakuua. Sasa yule alipita hiyo hadithi, alipita kwenye mji fulani, alipopita sasa kuna wale mfalme wa nchi ile. Sasa kuna hao mafumo wambea sana, watu ambao wanapenda sana kukaa karibu na watawala. Mtawala hata ukiona anafanya jambo ujue si yeye, kuna wambea wamemzunguka. Yaani kuonyesha masifa masifa hivi na hivi. Ndio maana wakati mwingine watawala wengine wanafanya vitu vya maudhi bila kujijua. Sema amina. Sasa wale mafumo wale, yani wale wazunguka wale wapambe wale, wakamwambia mfalme, kuna binti tumemwona anapita hatari sana, alafu anaonekana kama Mpalestina ametokea huko Kaldayo. Ndio akauliza, bwana, nenda mkamuulize yule walionao ni yeye ni mkewe au vipi na vipi. Walimfuata Ibrahim, kaambia, wakamsalimia pale kwa lugha yao anayojua. Baada ya kumaliza, bwana, samahani, huyu ni dada yako au mkeo? Sasa wanamuuliza huku ameshika mapanga, angejibu nini yule mtu? Na naona kabisa ni kikosi kimefika pale, tunauliza huyu ni dada yako au mkeo? Ibrahimu akaangalia, akarudi kwenye ukoo, akasema dada yangu. Maana alishangaa wao wanamuuliza dada yako au mkeo. Akasema dada yangu. Basi mfalme anafanya nini? Anamchukua. Ndio Sara. Sasa Sara naye anashangaa, mume wangu amechanganyikiwa nini? Mbona anazungumza lugha siyoelewa? Lakini kwa sababu alikuwa ni mama, anajua kuweka vitu wapi moyoni. Alikuwa anajua mume wangu ni mcha Mungu, Mungu atanitetea mbele. Basi akachukuliwa kuikata hiyo hadithi, akaingia mpaka kwenye nyumba ya mfalme. Kaa vizuri kila kitu, na huyu jamaa akapelekewa chai sijui na juisi ya miwa huko wale. Umesikia? Lakini huyu Sara alipoingia kule, ndio maana unakuta Mungu alisimama na Sara. Hata Ibrahim alipokuwa amepata mtoto mwingine Ishmael, bado Mungu hakumwangalia Ibrahim kwa sababu Ibrahim aliumba. Alisema agano langu nitaliweka na Isaka ambaye Sara atakuzalia mtoto. Sijui unanielewa ninachosema hapo? Kwa sababu kabla Isaka hajazaliwa kulikuwa na Ishmael. Kwa sababu kizunguzungu kilimpata nani huyu Ibrahim, alipoona siku zinachelewa, mambo yanakwenda, mali nyingi na nini na nini, alipewa ushauri, bwana, ingia kwa mjakazi. Mtoto akazaliwa. Lakini Mungu akamwambia pamoja na ujeuri uliofanya, ngoma inarudi kwa nani? Eh bwana, mbona huyu amezeeka? Aambia wewe ngoma iko hapa. Hapa. Hapa ndio itatokea, kwa sababu mimi hakuna jambo linalo nini shindikana. Sasa kuikata hiyo hadithi, Sara akaenda. Biblia inasema kila mfalme alipotaka kumjua hakuweza. Hakuweza. Maandalizi yake yote yalikuwepo, lakini hakuweza. Kajaribu ya kwanza kashindwa, ya pili kashindwa, ya tatu kaita waganga, jamani nini sijalemaa hivi, weka kila kitu. Ugonjwa uliokuwa umempata mfalme ukaangukia mpaka waganga wale. Ndio akasema, muulizeni vizuri huyu, muulizeni. Yeye hakutaka ugomvi, alimweka Bwana ili aweze kumtetea. Alijaribu kila alipotaka kumjua hakuweza. Ndio baadaye akamwambia wewe ni nani? Ndio akamwambia mimi ni Sara mke wa Nabii Ibrahim. Ndio mfalme akasema jamani, balaa gani nitakuja kwenye mji huu? Maana wakati huo ameshapigwa sasa, sio rijali tena, amekuwa hadithi. Unaelewa? Ndipo sasa Ibrahim nani mfalme akaona balaa imeingia. Akabeba mali, dhahabu, kondoo, mbuzi, kila kitu na mamali yote akampelekea nani? Ibrahim. Alafu akapiga magoti akaombewa, ndio akarudi kuwa rijali. Yaani alishaharibiwa, singekuwa mwanaume tena. Akaacha mali. Ndipo hapo utajiri wa Ibrahim ulianzia. Ule utajiri ulipigwa mama ukashika. Ndio kama unakumbuka kuna kipindi walikuwa wanagombana Ibrahim na nani? Na Sara juu ya urithi. Unaona Ibrahim anataka kuikata na Sara akasema hii haikatiki, haiendi kwa ajili. Haitaenda kwa Ishmael, itabaki hapo. Waligombana mpaka Mungu akaingilia kati, akampa red card Ibrahim. Akamwambia Ibrahim, tulia, msikilize mkeo atakapokuambia fanya. Yaani kwa lugha nyingine bembeleza, huo mzigo unaelewa alipopambana. Sasa mimi nashindwa kuelewa, sema amina. Kinachonichanganya sasa ni hao mabinti wa leo, sema amina. Sasa hao mabinti wa leo kuna kuweko na shida, umenielewa? Hafanyi kitu chochote, yeye alichobaki tu ni kutengeneza kucha tu hivi na hivi, hajaingiza kitu chochote, lakini anataka mali pasu pasu.
Lazima ufanye kitu, sema amina. Lazima mama ufanye nini? Kazi. Mke mwema ulitazama shamba akanunua kwa pesa yake mwenyewe. Yaani watoto wake wote wamevaa mapulo mapya, sema amina. Alafu anaucheka katuja. Nataka nikupe siri. Sura ya binti ina nguvu kati ya miaka 16 na 25. Ikizidi hapo inahitaji nyongeza. Na hizo nyongeza zinahitaji nini? Pesa. Sema pesa. Sasa na pesa zina miiko yake, sema amina. Pesa ya kupewa utapendeza wiki hili, wiki ijayo unatembea kama bondia. Umeelewa? Maana unakuta wiki hili kucha zote ziko wazi namna hii. Ule mradi ukikatika tu kucha zimekatika, unakunja ngumi mwenyewe, unatembea hivi. Lakini kwa mama yote mwenye pesa zake mwenyewe, kucha zake haziharibiki. Anasema anaucheka wakati nini? Ujao. Yaani wakati ujao anaucheka. Hata akamtokea mambo magumu kama haya yalivyotokea, msiba umetokea, atalia kwa uchungu, lakini wakati anakunywa juisi anatuliza kidogo. Ambia binti yangu, vipi kazi ya benki mmeweka vizuri? Tuwekeni vizuri na kile vitu vizuri. Hazimii. Ukiona huyo anaelia mpaka anazimia, ujue hakuna kitu. Hakuna. Anasema twende wote, twende, mwende wapi wote? Mwende wapi? Sema amina. Nguvu ya mwanamke ni uchumi, sema amina. Naomba mama tukasimame kwenye uchumi. Uwe mjasiriamali. Fanya kazi yako kwa moyo. Kwa sababu vijana wetu wengi siku hizi ni Mario, sema amina. Wewe ukisema tu utegemee upande mmoja itakuwa shida. Alafu vijana wengi unakuta wanakufa kabla ya nini? Ya wakati. Amekuacha wewe, mke na watoto wawili, na wote wako primary school. Na wewe mwenyewe huna kazi. Huyo amekufa kwa mpango wa Mungu, ametoroka. Anatakiwa achapwe arudi, sema amina. Lazima aache urithi. Lakini mzee wetu William, sema amina, hana lawama, sema amina. Mungu amempa 80 plus, wajukuu 18, sio masiara. Sio masiara, hapo wajukuu wenyewe wana ndevu, sema amina. Hebu tumpe Mungu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Kwa nini tuna celebrate maisha ya mzee wetu, jinsi alivyoishi vizuri. Ningependa kuongea na familia, tumekuja hapa kuwatia moyo. Amen. Baba yenu.